Martin alipozinduka tena, alijikuta amelazwa hospitalini. Muuguzi mmoja alimpa anwani ya mpelelezi binafsi, akimwambia huenda ndiye angeweza kumsaidia, lakini hata Martin mwenyewe alianza kujitilia shaka. Hakujua kama kumbukumbu zote alizokuwa nazo zilikuwa ni za kweli au ni ndoto tu. Akiwa amechanganyikiwa alisema, labda mimi si Martin Harris. Daktari alimshauri afanyiwe kipimo cha MRI ili kuchunguza tatizo lake. Mara tu baada ya kipimo kumalizika, Martin alimuona tena muuaji aliyekuwa akimfuatilia tangu kwenye kituo cha treni. Yule muuaji alijifanya daktari, akamsukuma Martin kwenye kitanda cha machela, akamfunga kwa mikanda na kumchoma sindano ya dawa isiyojulikana. Martin hakuwa na nguvu za kupambana naye. Muuguzi mmoja alipojaribu kumuuliza, muuaji huyo alimvunja shingo papo hapo. Ulikuwa ni uuaji wa haraka na wa kitaalamu uliothibitisha kwamba alikuwa ni muuaji wa kulipwa. Martin aligubikwa na hofu. Kwa juhudi kubwa alijaribu kufikia mkasi uliokuwa karibu na mwili wa muuguzi. Hilo ndio lilikuwa tumaini lake la pekee la kujiokoa. Wakati muuaji aliporudi na kuanza kuchunguza mazingira kwa umakini, hakugundua chochote. Martin akatumia nafasi hiyo kukata mikanda iliyokuwa imemfunga na kukimbia nje ya chumba. Ingawa mwili wake haukuwa umepona kabisa, bahati nzuri ajali nyingine ilitokea hospitalini na wagonjwa wengi wa dharura wakafurika. Fujo zilizotokea zilimruhusu Martin kutoweka kabla muuaji hajamkamata. Licha ya kuokoka kifo, Martin bado alikuwa amechanganyikiwa. Hakuelewa kwa nini baada ya ajali ya gari utambulisho wake uliibiwa na sasa alikuwa anawindwa kama mnyama. Ndipo alipokumbuka karatasi aliyopewa na muuguzi, akaifuata hadi kwa mpelelezi binafsi aitwaye Jurgen, ambaye zamani aliwahi kufanya kazi kwenye idara ya asili ya Ujerumani Mashariki wakati wa vita baridi. Baada ya kusikiliza simulizi yote, Jurgen alitambua kuwa hili alikuwa jambo la magenge ya kawaida, kuanzia ajali, kuibia utambulisho hadi kushambuliwa na muuaji wa kitaalamu. Kila kitu kilionyesha kuwa kulikuwa na shirika la siri lenye nguvu kubwa lililokuwa nyuma ya mpango huo. Baada ya kuchanganua matukio yote, Jurgen aligundua kuwa dereva teksi aliyomwokoa Martin ndiye angeweza kuwa na ufunguo kufichua ukweli. Kwa ushauri wake, Martin alimtafuta dereva huyo aliyeitwa Gina. Kabla ya kuendelea, tunaomba tusapoti kwa kugusa sehemu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha tuendelee. Lakini Gina alikuwa mhamiaji haramu aliyekuwa akiishi kwa hofu ya kufukuzwa nchini. Baada ya ajali, alikuwa ameacha kazi ya udereva kwa sababu hakuwa na uwezo wa kulipa hasara ya kampuni ya teksi. Martin hakukata tamaa, alimsubiri amalize kazi usiku na kumpa saa yenye thamani ya dola 5,000 kama malipo ili akubali kumsaidia kukumbuka kilichotokea siku ya ajali na kubaini kama ilikuwa imepangwa makusudi. Kwa Gina, dola 5,000 zilikuwa ni fedha nyingi sana, lakini zaidi ya yote alielewa maumivu ya kuishi bila utambulisho wa kisheria. Mwisho alikubali kumsaidia Martin na kumpeleka nyumbani kwake ili wapumzike, lakini hawakujua kwamba hatari ilikuwa imewafuata. Martin alipokuwa akioga, watu wawili waliobobea katika mauaji walivamia nyumba hiyo. Mmoja alimdhibiti Gina huku mwenzake akianza kumtafuta Martin akiwa na bunduki mkononi. Muuaji alipovunja mlango wa bafu hakumkuta Martin. Dirisha lililokuwa wazi lilimfanya ahisi ametoroka kupitia paa, hivyo akashuka haraka kupitia ngazi za dharura bila kujua kuwa Martin alikuwa amejificha upande wa nyuma wa paa. Muuaji mwingine alikuwa karibu kumchoma Gina sindano ya sumu, lakini aliposikia kelele kutoka bafuni alimshika Gina na kumtumia kama ngao ya kujikinga. Gina ndiye aliyekuwa wa kwanza kumuona Martin akiwa amejificha nyuma ya mlango. Martin akatumia nafasi hiyo kumshambulia muuaji huyo. Alimpiga kwa nguvu zake zote, lakini bado hakuweza kumshinda mtaalamu huyo. Dakika chache baadaye, Martin alikuwa tayari amebanwa chini na karibu kupoteza pumzi. Ghafla, Gina ambaye alikuwa amefanikiwa kujinasua aliokota sindano ya sumu iliyokuwa chini na kumchoma muuaji huyo shingoni. Sekunde chache baadaye, muuaji huyo akafa. Martin alitaka kumhoji kabla hajafa, lakini haikuwezekana. Wakaamua kukimbilia kwenye baa moja kujificha. Gina alikasirika sana. Alimwambia Martin kuwa hakuwahi kufikiria kwamba kitendo chake cha kumsaidia kingegeuka kuwa vita kuwania uhai, lakini sasa walitambua kuwa walikuwa pamoja kwenye mtego huo na njia pekee ya kuishi ilikuwa kushirikiana kufichua ukweli. Asubuhi iliyofuata walimtembelea tena Jurgen. Safari hii alikuwa amepata taarifa muhimu. Profesa aliyemwalika Martin kwenye mkutano alikuwa akifanya utafiti wa mazao ambao ungewezesha kumaliza tatizo la njaa duniani. Utafiti huo ulifadhiliwa na Prince Shada, jambo lililofanya makundi ya msimamo mkali kutaka kumuua. Ndio maana mtu mwingine alikuwa amechukua utambulisho wa Martin Harris. Lengo lake lilikuwa kumkaribia mkuu huyo bila kuzua shaka. Martin alipogundua ukweli huo, alianza kuwa na wasiwasi zaidi kuhusu nafasi ya mke wake Lizzie ndani ya njama hiyo. Alimwambia Gina amfuatie Martin bandia, huku yeye mwenyewe akienda kwenye maonyesho ya sanaa kukutana na Lizzie. Lakini kabla hajafanya chochote, muuaji aliyekuwa akimfuatilia naye alifika eneo hilo. Wakati huo huo, Gina alimtumia ujumbe kuwa Martin bandia alikuwa amemaliza kukutana na profesa na sasa alikuwa anaelekea kwenye maonyesho hayo. Fujo zilizoibuka zilimpa Martin nafasi ya kukutana na Lizzie kwa siri. Hatimaye Lizzie alimtambua. Martin alimsihi waondoke pamoja mara moja, lakini Lizzie akakataa. Akamwambia kwamba wangeuawa wote wawili. Kisha akafichua siri muhimu. Briefcase ya Martin ilikuwa imebaki uwanja wa ndege baada ya ajali na ndani yake kulikuwa na kitu muhimu sana. Akamwambia arudi uwanjani na amsubiri huko. Kabla Martin hajauliza maswali zaidi, Lizzie alimkumbatia na kumpiga kisi, kisha akarudi kwa makusudi mbele ya macho ya muuaji ili kumpa Martin muda wa kutoroka. Martin pamoja na Gina wakaelekea haraka uwanjani. Kwa kutumia kumbukumbu chache alizokuwa nazo, Martin alifanikiwa kukumbuka namba ya kufungulia briefcase yake. Ndani yake kulikuwa na kitambulisho chake halisi, nyaraka muhimu na hata picha iliyoonyesha yeye pamoja na Lizzie. Martin alimkabidhi Gina kiasi kikubwa cha fedha kama shukrani kwa msaada wake. Alizani sasa kilichobaki ni kumsubiri Lizzie ili ndoto hii mbaya imalizike, lakini ghafla rafiki yake wa zamani Cole alitokea nyuma yake. Alidai alipokea ujumbe wa Martin na akapanda ndege ya kwanza kuja Berlin.
Martin alifurahi kumuona na akaanza kumfuata bila wasiwasi, lakini muda huo huo muuaji alikuwa akimfuatilia alitokea ghafla nyuma ya gari na kumpiga Martin shoti hadi kupoteza fahamu. Martin hakuwahi kudhani kwamba rafiki yake wa karibu ndiye aliyekuwa akishirikiana na wauaji hao, lakini jambo la kushangaza zaidi ni kwamba kabla hajaja kumtafuta Martin, Cole alikuwa tayari amemtembelea mpelelezi Jujen. Ingawa Cole alijifanya mtu wa kawaida, Jujen alimtambua mara moja. Alijua kuwa alikuwa ni mwanachama wa kikosi cha siri cha wauaji kilichojulikana kama Section 15, kundi la wauaji wa kulipwa, na kwa miaka mingi hawakuwahi kushindwa katika operation yoyote. Cole alimtaka Jujen amwambie kila mtu alikuwa amewasiliana naye kwa niaba ya Martin, lakini Jujen alijua kuwa hakuwa na njia ya kuokoka. Kabla Cole hajafika, alikuwa tayari ameweka sumu kali kwenye kahawa yake. Alikunywa bila kusita na kufa akiwa amebeba siri zote. Wakati huo huo, Martin alipozinduka alijikuta kwenye maegesho ya magari yaliyotelekezwa. Safari hii Cole hakuwa na sababu ya kuendelea kuficha ukweli. Akamwambia, "Unadhani kweli wewe ni Martin Harris? Ukweli ni kwamba Martin Harris hajawahi kuwepo." Maneno hayo yalimshtua Martin. Cole akafichua kuwa Martin mwenyewe alikuwa muuaji wa asili wa Section 15 huku Liz akiwa mshirika wake kwenye operesheni hiyo. Jina la Martin Harris lilikuwa utambulisho wa bandia waliotumia kuingia kwenye mkutano mkubwa wa kimataifa bila kuzua shaka. Mpango wao ulikuwa unaenda vizuri kabisa, lakini ajali ya gari ilimfanya Martin kupoteza kumbukumbu na kutoweka kwa siku 4. Ndio maana shirika lililazimika kumleta mtu mwingine achukue nafasi yake, na hapo ndipo Martin bandia alipoanza kutumika. Cole alimshukuru Martin kwa kuchukua briefcase iliyokuwa imebaki uwanja wa ndege, akisema ilikuwa kosa ambalo lilipaswa kufutwa. Kisha akamweleza ukweli mchungu zaidi, kwa sababu Martin alikuwa amepoteza kumbukumbu na kuhatarisha kufichua siri za shirika. Sasa alikuwa kosa lililopaswa kuondolewa. Cole akaamuru auawe, lakini kabla hawajatekeleza mpango huo, Jina aliwasili kwa wakati. Mara tu Cole alipomwona, aliingia kwenye gari huku muuaji mwingine akianza kufyatua risasi. Jina kupoteza muda, alikanyaga mafuta kwa nguvu na kuligonga gari mpaka likadondoka kutoka juu ya jengo pamoja na muuaji. Baada ya kufungua briefcase ya Cole, Martin akaona pasipoti yake halisi. Ghafla kumbukumbu zote zikaanza kumrudi. Alikumbuka kwamba miezi 3 iliyopita yeye na Liz waliweka bomu la muda ndani ya hoteli ambayo mkutano wa viongozi ulikuwa ufanyike. Ukweli huo ulimuumiza sana. Aligundua kwamba kwa maisha yake yote alikuwa muuaji wa kulipwa, lakini baada ya kukata tamaa aliamua kufanya kila awezalo kuzuia shambulio hilo. Wakati huo Prince Shada alikuwa tayari amewasili hotelini. Martin na Jina walijaribu kuingia kwa siri kupitia mlango wa nyuma, lakini walionekana kwenye kamera za usalama na walinzi wakawakamata kabla hawajafika mbali. Ndani ya hoteli, Liz pamoja na Martin bandia walikuwa tayari wamekutana na Prince Shada. Kwa nje walionekana hawafanyi jambo lolote la kushangaza, lakini Liz alipokuwa akimbebea Profesa Bressler begi lake, aliingiza kwa siri kifaa maalum kwenye kompyuta yake. Baadaye akaingia chumba kingine na kufanikiwa kuvunja mfumo wa usalama wa kompyuta hiyo. Mara tu baada ya kupata taarifa zote muhimu za utafiti, akawasha bomu alilokuwa ameficha kwa miezi 3 iliyopita. Martin alipoambia viongozi wa hoteli kuhusu bomu hilo, mwanzoni hawakumwamini, lakini walipoangalia kamera za miezi 3 iliyopita na kumuona Martin pamoja na Liz wakiliingiza, walitambua kuwa alikuwa akisema ukweli. Kengele ya hatari ikaanza kulia mara moja. Wageni wote wakaanza kukimbia, huku Liz na Martin bandia wakajaribu kutoroka, lakini waligundua kamera za usalama zilikuwa zimehifadhi ushahidi wa kila kitu. Liz akaamua kwenda kulizima bomu, huku Martin bandia akiendelea na operation. Ndipo Martin aligundua ukweli mkubwa zaidi. Kumuua Prince Shada ilikuwa ni njia ya kupotosha watu tu. Lengo halisi la operation lilikuwa ni kuiba utafiti wa Profesa Bressler, teknolojia ambayo ingewezesha kubadili mfumo wa chakula duniani. Mara Martin bandia alipokuwa karibu kukamilisha kazi yake, Martin alitokea ghafla na wawili hao wakaanza kupigana vikali. Wakati huo huo, Liz alijaribu kulizuia bomu, lakini alikuwa tayari amechelewa. Mlipuko mkubwa ulitikisa hoteli nzima. Martin aliinuka taratibu kutoka kwenye vifusi. Mshtuko wa mlipuko ulimrudishia kumbukumbu zake zote pamoja na ujuzi wote wa mapigano. Aliyekuwa muuaji hatari zaidi wa Section 15 alikuwa amerudi. Safari hii hakumpa mpinzani wake nafasi hata kidogo. Baada ya mapigano makali, alimchoma kisu shingoni na kumuua. Hasira zake zilianza kutulia alipomwona Jina akikimbia kuelekea kwake. Kwa msaada wa Jina walifanikiwa kuondoka salama. Siku moja baada ya mlipuko huo, Profesa Bressler alitangaza mafanikio makubwa ya utafiti wake. Alizindua aina mpya ya mahindi yanayokuwa kwa haraka, yanayostahimili ukame na wadudu, ugunduzi ambao ungeweza kusaidia kupunguza njaa duniani. Zaidi ya yote, alitangaza kwamba teknolojia hiyo ingetolewa bure kwa mataifa yote duniani kama zawadi kutoka kwa Prince Shada. Baada ya kupitia mateso yote, Martin na Jina waliamua kuacha maisha yao ya zamani kisha kuanzisha maisha mapya wakiishi kama wapenzi.